Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media, sisi ni wakali wa update, ana kusogezea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii till day one on Monday to Sunday. Tunakuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea yale yote matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo nimestep in mitaa ambayo anapatikana Omera TZ, na tunafahamu huyu ni socialist kupitia mitandao ya kijamii. Jamaa anaandika sana kupitia kule Instagram, lakini kupitia Facebook unakutana naye sana kwa sababu ni mmoja mtu mambo ambayo anaona kwa upande wake haendi sawa. Sasa leo bwana, jambo kubwa ambalo tunakuja kuzungumza na Omera TZ ni kuhusiana na gumzo ambalo Mange Kimambi amelileta kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni kuhusiana na zile video za connection ambazo aliweza kuzivujisha kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mambo vipi mzee wangu?
Poa fresh mwanangu.
Kama kawa.
Poa poa mwanangu.
E bana, ukipita kupitia mitandao ya kijamii saa hii, jambo kubwa ambalo linazungumzwa ni kuhusiana na Mange Kimambi kuchafua hali ya hewa kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni kuhusiana na zile video za connection za wasanii Aslay Siaka, lakini pia na Lukamba aliwahi kuwa mpiga picha wa msanii Diamond Platnumz. Hili ni moja ya jambo ambalo limezungumzwa sana na bado linaendelea kuzungumzwa. Kuna watu ambao wanazungumzia positive, lakini kuna ambao wanakwenda negative. Kwa upande wako, comment yako ni ipi kuhusiana na jambo hili?
Kwanza iko hivi. Mimi sijawahi kumkubali Mange Kimambi. Sijawahi kumkubali Mange Kimambi kulingana na namna anavyoendesha mambo yake. Japo kwenye mitandao ya kijamii huwezi ukampangia mtu kitu cha kufanya, au sio bwana? Wenye terms and policy, watu wa Instagram wameweka pale masharti yao kwamba mtu apite hapa apite hapa. Kwa hiyo mimi hayo sijali. Kuhusu kuposti hizo connection, mi nadhani tusianze na Mange Kimambi, tuanze na hawa wasanii wenyewe, kwa sababu unakuta ni connection ambayo msanii unamuona mwenyewe kajirekodi. Mange Kimambi hajaja, hakuna kamera Mange Kimambi kwenye zile video, kamera ya simu ya msanii, au sio bwana? Kwa hiyo kama msanii mwenyewe ameamua kurekodi na kumtumia Mange Kimambi, nasikia, sina uhakika kwa sababu vile vile mimi sitaki sana kufuatilia mambo ya Mange Kimambi kwa sababu ya upuuzi wake, au sio bwana? Lakini nasikia ana watu. Kwa hiyo kama mtu mwenyewe ameleta njaa zake, karekodi mwenyewe, kamtumia Mange Kimambi, kosa lake nini? Ameposti kwa sababu umemtumia. Kama ulitaka Mange Kimambi asikuposti, usingemtumia hizo connection, au sio? Kwa mimi simpendi, lakini kwenye hili swala la wasanii Aslay sijui na huyo mwenzake watajua wenyewe. Of course nimeona comment watu wanamsifia sana Aslay. Yani nimeumia kuona Watanzania wamelisupport swala hilo, lakini all in all hayo ni maisha binafsi ya mtu. Lakini Mange Kimambi anachonikera mimi sasa, hata sio swala hili la connection. Anachonikera mimi mpuuzi huyu, namwambia kokote aliko aone hii asione, atakayeona ambaye ana access ya kumfikia amwambie kwamba hatujapendezwa, taifa zima, dunia kwa ujumla haijapendezwa na tabia yake ya kumtukana rais. Yaani hilo tu ndio ambalo mimi naona kama kazingua sana, kwa sababu unaenda kumtukana mtu ambaye ni kiongozi wetu sisi. Sisi tunamwamini, tumemkabidhi nchi, tumemwamini kwa 100%. Unamtukana. Yeye ni mpuuzi, ila yeye hajui kama upuuzi wake ng'ombe kabisa huyu. Na mimi Mange Kimambi sijui, kuna wakati napata hasira, natamani kama nimuone hivi nimfanye chochote ninachojisikia, kwa sababu kwa namna anavyomdhalilisha rais, anadhalilisha taifa kwa ujumla. Yaani view ya taifa anaiharibu kwa ujumla. Sio kama anamharibia Mama Samia, anaharibu view ya taifa. Yaani tunaonekana watu ambao tunaongozwa na rais wa namna ambao yeye anataka kutuaminisha hivyo. Ni mpumbavu Mange Kimambi, hafai kusikilizwa wala kufuatiliwa. Na kama ataendelea, mimi sijui ni hatua gani ambazo zinaweza zikachukuliwa, lakini ningekuwa na mamlaka, wallahi nawaambieni, ningemuondoa. Kiukweli, ningewaambia kabisa anzeni kuuliza nauli ya kutoa maiti Marekani kuleta hapa Dar es Salaam. Na kama hataki kuzikwa huko huko, kwa namna yoyote ningekuwa nina uwezo ningewaambia wasimzike, wachome hata moto au wamkatekate hivi wampike supu. Hamna namna yoyote unaweza kumdhalilisha kiongozi wa nchi bwana. Hebu mambo gani hayo bwana? Unamdhalilishaje kiongozi wa nchi?
Yes bana, huyo ni Omera TZ ambaye alikuwa akitoa mtazamo wake kwa kina kuhusiana na yale ambayo Mange Kimambi anafanya kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu tunaona kwa juma zima ameingia on trending kuhusiana na video za connection ya msanii Aslay Siaka, lakini pia Lukamba aliyekuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz. Lakini kuna moja ya article ambazo anaziandika kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo ambayo watu wengi wanakuja comment negative sana kuhusiana na kitu ambacho Mange Kimambi anakifanya kupitia mitandao ya kijamii. E bana, comment ya Omera TZ umezitazama kwa yale ambayo ameweza kuzungumza, lakini amezungumza kwa kubwa zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo anaona Mange Kimambi anafanya kupitia mitandao ya kijamii. E bana, cha kufanya ni simple tu, tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii. Instagram ni Njaro Media Kale Update, lakini pia kupitia Facebook ni Njaro Media Kale Update, TikTok ni Njaro Media Kale Update, bila kusahau mwanangu YouTube channel pale tunapatikana kwa kubwa zaidi Njaro Media Kale Update. Till day one tunakuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu hatuna la ziada.